Bwana, kuna comments ambayo nimekutana nayo. Comments hiyo ilikuwa inasema hivi: wanaomsema Diamond Platnumz kwa viewers ambao wanawapata ama kuwepo katika trending, hivi wanajielewa kweli? Sasa hii kauli ikanifanya nitafakari mara mbili mbili. Wakati huo kaposti kitu kama hicho, alikuwa ameattach na screenshot ya video ya Diamond Platnumz My Baby ambayo ilikuwa ina viewers almost kama 240,000 na ngapi hivi ndani ya masaa kama 4, na haikuwa kwenye trending wakati huo. Sasa kitu ambacho alikuwa anakimaanisha yeye, kwa nini Diamond Platnumz hajaingia on trending wakati aliahidi atakaa kwenye trending ndani ya miezi 6? Sasa hicho kitu kikanifanya mimi ni share na wewe. Na hapa niko YouTube na kama ambavyo unaona tunataka tuingie katika trending tuone kitu gani ambacho kipo na Diamond Platnumz yuko wapi, ili tuanze kudiscuss kuhusiana na comment za watu ambao wanaonekana kumponda Diamond Platnumz katika peji za mitandao ya kijamii. Sasa tuone kwenye trending. Yes, kwenye trending kuna nini ambacho kipo. Diamond Platnumz yupo katika engo ipi hapa? Kwa sababu tumeona stories zikienea nyingi. Sasa hapa tupo kwenye category ya trending na nao kama ambavyo unaona hapa, yupo Diamond Platnumz featuring Chike akiwa ndio number 1 on trending kwenye hii updates ya currently. Yani maana yake ni wakati huu wa sasa hivi. Na hii huwa imejumuisha vitu vingi kama ambavyo tunaona hapa. Huu Diamond Platnumz Chike ni mziki, lakini ukishuka hapa chini kuna hii hatari maneno ya mazito ya Tundu Lissu. So ni vitu tofauti tofauti ambavyo huwa vipo ambavyo vimeingia on trending. Sasa M20 for music tuone kuna kitu gani. Tumeshaona kwenye nao pale yupo Diamond Platnumz. Sasa kwenye trending ya music, Lava Lava ndo yupo number 1 on trending na ngoma yake ya Tajiri akiwa na viewers 545,000. Ngoma ikiwa na siku 4 katika platform hii ya YouTube. Diamond Platnumz featuring Chike My Baby, ngoma ina viewers 646,000, iko namba 2 on trending na iko na siku moja tu tangu ingie katika mtandao wa YouTube. Sasa kuna hiki kitu watu wanajiuliza, kwa nini ngoma hii sasa hivi iko namba 2 on trending na ukubwa wa Diamond ni ukiangalia hata katika subscribers ana zaidi ya subscribers milioni 7, lakini pia ndani ya siku moja hajafikisha hata viewers milioni 1. Hiki kitu kimewafanya watu wazungumze kitu ambacho wanakifikiria wao kutokana pengine na ukubwa ambao Diamond Platnumz yuko nao. Sasa ukiangalia hapa ngoma hii ina viewers 646,000 ndani ya siku moja, lakini ukiangalia Lava Lava ngoma yake na viewers 545,000 kwa siku 4. Sijui kama unaelewa, and utaniwia radhi kidogo kwa sababu ya hali yangu, nina mafua kiasi. Sasa ukiangalia ngoma namba 3 ambayo iko trending ni Anjella Blessing, ina viewers 944,000 ndani ya wiki 2, and then chini yake kwa Chino Kid Jaiva featuring Marioo, ngoma ya Yesa ina viewers 453,000, iko YouTube ndani ya siku 10. Sasa kitu ambacho tunazungumzia hapa ni ngoma hii ya Diamond Platnumz featuring Chike My Baby ambayo sasa hivi ina almost viewers 646,000. Sasa hapa ukifungua hapa inakuonesha ngoma Diamond Platnumz featuring Chike My Baby ina viewers 647,000, like 33,000, lakini pia ikiwa na comments 3987 mpaka right now. Yani nazungumza na wewe ikiwa ni majira ya saa 5 dakika 47 za asubuhi ya tarehe 5 mwezi Julai 2023. Ngoma ni viewers 647,000 siku moja, namba 2 on trending for music. Sasa najaribu kuwaza nini ambacho wanakizungumza hawa watu kuhusiana na hiki. Yaani nini ambacho wanakizungumza, kitu gani ambacho kinawapa ujasiri mkubwa wa kuzungumza issue kama hiyo kuhusiana na kuporomoka kwa Diamond Platnumz, kuwepo kwa viewers, lakini pia kuporomoka kwa numbers ambazo zinakuwa zimehappen pale. Watu wanajiuliza pengine ni ukimya wa Diamond Platnumz wa muda mrefu ambao wamekuwa nao, ama sasa hivi ni kama ameishiwa material hivi. Ukitizama ngoma yake ya Shu, ngoma yake ya Shu sasa hivi iko namba almost kama namba ngapi on trending, kama namba 4 hivi.
au namba 5 trending ikiwa na viewers, ngoja tuone hapa for now. Oh, yes. Nimeiona hapa. Yes, hii hapa iko na viewers 104,000 ndani ya siku moja pia. And ukiangalia lyrics yake iko na viewers 113,000 ndani ya masaa 18. Sasa unaweza ukatizama hapa ukaona ni nini hiki. Kwa hiyo kwa ukubwa Diamond Platnumz, na wewe uniambie katika comments, unafikiri ni halali watu kuendelea kumponda ama unafikiri anatakiwa kuendelea kumaintain status yake Diamond Platnumz? Wewe ndio unatakiwa kuniambia katika mtizamo wa comments hapo katika comment section, uniambie bana, Voice of Siraj bana, hii kitu ni kama tu wa mwamba wanamuonea donge, lakini so far so good, ni mwamba tayari ameshajitafuta na amekipata kile ambacho alikuwa anakihitaji kukipata. Kuwa na viewers 647,000 ndani ya siku moja sio viewers wachache. Ukiangalia hata walioko kwenye trending hapa, unazungumza viewers 500,000 na ndani ya siku 4, unazungumza viewers 900,000 ndani ya wiki 2 kwa Anjella. Kwa hiyo viewers 600,000 bado anaonyesha ukubwa wake Diamond Platnumz. Basi bana, niwekee comments yako kwenye comment section hapo. Mimi ni Voice of Siraji, salia Mwendokasi kwa taarifa zaidi.